Bana mwanamichezo na mtazamaji, leo ni kilele ya wiki ya mwananchi na hapa tupo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na ni majira kama ya saa 7 hivi kasoro, watu wakiwa wananchi wamefurika kama unavyoona. Nimekutana bwana na Papa Ezabie.
Oza kitoko. Toza bakongole pi. Toza bakongole pi.
Bakongo bananchi.
Bananchi njoo wenyewe kabisa, ndio maana tumeleta Koffi Mopao Mokonzi, Papa Fololo Mukulukulu. Na yule rais wao wa zamani anajulikana Kukumbe Ngwazabanga. Njoo naye angekuwepo. Anaitwa Mobutu Sese Seko Bala Danger.
Lakini kwa sababu seseseko. Leo bwana Mboto, kama kawaida mna jambo lenu wiki ya mwananchi. Mpaka sasa hivi kwanza ukiangalia tu hali ya hewa ya uwanjani, unaombea nini mtazamaji wa Yanga?
Na bakumbusha tu Batanzania baendelee kukuya. Unajua kwa sababu tumeshakuwa Wakongo na Koffi Olomide katuaminishe wakuje. Ni dalili mzuri sana.
Ndio.
Nimeona hata Watanzania amekuja mtu mmoja hivi mweupe, unamjua?
Hapana, mimi simfahamu.
Anaitwa Haji. Huyo mtu bala yuko njoo amesababisha hii.
Swahili wako. Amesababisha hii. Mbona mwaka jana mlijaza?
Amesababisha hii. Tulijaza sisi, tumesababisha. Yeye tumemwachia jukumu. Fanya kitu. Fanya kitu.
Kwa hii ya mwaka huu ni kwa ajili ya Haji.
Haji tumemwambia fanya kila unaweza.
Ndio.
Watu wakuye.
Ndio.
Tunanyamaza bakongwe. Sisi njoo wakongwe.
Mnamwachia kijana.
Anafanya jambo moja balaa. Tunataka tuonyeshe uwezo yake kwamba ana nguvu, ana kila kitu.
Ndio.
Balaa.
Mimi nataka nijue kitu kutoka kwako. Kuna Haji wewe, kuna Haji Manara, kuna Haji Mpili. Mmekuwa mnasumbua sumbua sana. Haji mna nini?
Na kuna Haji Mpikilwa mkatibu moja hivi.
Nyinyi mahaji mna nini nyinyi mahaji?
Maaji tumejaa duniani.
Mnasumbua sana Tanzania.
Maji tumejaa duniani. Wa danger. Danger de monde. Jina ya Haji ni watu ambao wanakuwaga na busara. Ndio maana tumetumia neno ya mzee Haji Mpili.
Ndio.
Tuna watu.
Ndio.
Unajua hiyo neno?
Ndio.
Huyo ni Haji Mpili.
Watu
Mimi Haji Mutatu. Kuna Haji Munne anakuya. Balaa. Pambana na haki yako.
Ndio. Lakini katika kipindi cha nyuma ulionekana kumpinga sana Haji Manara kutokana bwana maneno anayokuwa anazungumza nini, lakini sasa hivi amehamia kwenu. Una nini cha kuzungumza? Nataka nipate maoni yako kwangu.
Vile vile mimi napenda kuambia tu Batanzania wote wajue, siasa unaijua?
Naifahamu.
Alitokaga mzee mmoja anaitwa Edward Ngoyai Lowassa, katoka CCM akaenda Chadema. Chadema walisema nani? Waliongea nani? Kuna nini waliongea?
Hapana.
Alipotoka
Waliongea.
walizungumza kabla hajakuja.
Walizungumza.
Hiyo ni kitu ya kawaida, hata kwenye kanga mupo.
Ndio.
Unajua hii njoo Yanga sasa. Amekuja Yanga, hata kama Mo atasema anakuja Yanga, tutampokea. Sababu tunapenda watu wenye muonekano wa yeye na nywele zake.
Ndio.
Hajavaa wigi, anapendeza kabisa. Tunataka hata yeye akuye.
Ndio.
Yeah.
Mimi nataka nifahamu mmetoa uzi katika misimu miwili iliyopita mlifanya vizuri sana. Kwanza tuanzie hapa. Mmeifunika zile level ambazo mlijiwekea, lakini pia jezi zenu wanasema bwana mmejaza sana vibwengo wa mama wajawazito.
Sisi hao wamama wajawazito ndio tumeenda kuwatembelea. Sisi hatuna siku, tuna wiki. Wao wana siku yao. Ukisikia mwanadamu ana siku yake, ujue ni nani? Mama huyo. Njoo mwenye siku, njoo mama.
Ndio.
Anakwambia leo nina siku yangu. Sisi tuna wiki ya wananchi. Ndio maana unaona tunaenda kushughulika na watu wenye maisha ya duni, watoto wanaishi maisha maduni. Tunaenda Lindi, Mtwara, wapi, mazee mbalimbali, watu watoa mazawadi kwa watoto vile ambaye wanaishi kwenye mazingira magumu. Unajua hiyo?
Ndio.
Sasa swala la kuweka picha za watu kwenye jezi tunamaanisha na wale ni wa kwetu.
Wewe upo mule?
Sisi tuna watu kwenye hao watu kwenye hiyo jezi.
Wewe upo mule kwenye jezi ile?
Ukinitafuta utaniona nimevaa barakoa. Utaniona vizuri kabisa.
Umevaa barakoa, umekaa upande gani?
Nina barakoa balaa.
Hapa au wapi umekaa?
Tafuta, nenda kasumbuke. Utatafuta mtu mmoja ambaye ana barakoa, njoo hiyo.
Ndio. Sasa
Niko mimi hapa, LC iko pembeni.
Elsie iko pembeni.
Utatuone.
Kwa nini umekaa na Elsie? Sio na MP labda nani?
Mzee Mpili nilikaa naye mwanzo. Kuna benchi aliyokaa mzee Mpili. Tazama upande ya pili, utaniona. Narudi lakini kule kwa mwanzo. Narudi.
Nataka tumalize hii na hii la mwisho. Msimu Uliopita mlionekana kulalamika sana TFF kalia, lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza hamjacheza mchezo wote zaidi ya juzi wa DTB, kwa maana pre-season kupata michezo ya kutosha, kuwapa wachezaji wenu mazoezi ya kutosha. Usani hii itawaletea shida katika klabu bingwa pamoja na ligi kuu ikianza.
Wanaofanya mazoezi wako wapi?
Wapo kambini.
Wako kambini. Sisi timu yetu imefanya kambi huko Morocco, wamerudi ku Tanzania, tutawatoa tena, tunawapeleka Kongo kwa kidogo tu kupumzika, wanarudi, tunawapeleka sehemu nyingine, wanarudi hiyo sehemu ya mazoezi, wana relax. Kama mpira wameshacheza sana. Mukoko kacheza mpira tangu anazaliwa, bado wafanye mazoezi ya nani? Danger.
Lakini atakutana na watoto wadogo wakina mtu kama wale unaona
Watoto wadogo njoo wale ambao wanamtengenezea Watoto wadogo njoo wale wanamtengenezea mazingira ya kadi mwekundu.
Sako unamjua huko.
Wanatumia manguvu mengi na nini, wakiongea na marefa nani, wanampiga mateke. Na kama ningekuwa mimi namtia mtu ngumi ya kolomelo.
Kwa nini?
Huwezi kunipiga teke nikakuacha. Sifa yetu wa Kongo tunapenda burudani. Unanipigaje teke ya mgongo? Nageuka na ngumi ya shingo.
Basi wape kibao kimoja hata wananchi hapa kuburudika. Najua wewe vitu hivyo ndio vitu vyako.
Danger, sisi ndio wananchi tuko hapa tumejazana. Mtaongea maneno mingi lakini mtakufa. Asheli yo moto yo zaki yo za yo vinanga yo moto yo zaki na suke pai na yo epai yoke yoke koluka nini liba epai yoke yoke koluka nini kambo zongelanga Sheli bala danger de monde.
Baba na Kongo.
Ouais, Kofi.
Kokolo unamjua Baba Kongo.
Nasema Koffi Olomide amekuja, ipo hapa. Ndio mtu tunampenda. Anakwambia Papa Mobimba. Kwa hivyo sasa hivi Papa Mobimba sio mwingine ni Els. Papa Mobimba, Elsi Saidi Papa Mobimba.
Shukrani.